Na hatimaye mzozo wa India na Pakistani, airport 32 zafungwa. India imetangaza kusitisha safari za ndege kwenye viwanja vya ndege 32 nchini humo na imevifunga viwanja hivyo airport 32 kwa muda, pamoja na kufunga shule kwenye majimbo ya mipakani kama Punjab, Rajasthan, Jammu na Kashmir kufuatia mzozo kati ya India na Pakistani ambapo umefikia kiwango kibaya, huku mataifa hayo mawili yenye silaha za nyuklia yakishambuliana kwa mizinga mizito, mashambulizi ya anga na kutumia drone katika eneo linalogombaniwa la Kashmiri, ambapo hadi usiku wa jana mashambulizi ya piga ni kupige yalikuwa yakiendelea. Mzozo umerudi tena kwa kasi baada ya India kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi ikilenga maeneo yaliyothibitishwa na Pakistani, ambapo India imedai yana miundombinu ya kigaidi, ikijibu kile kilichoitwa ni shambulio lililoungwa mkono na Pakistani Aprili 22 mwaka 2025 iliyokuwa na wastani wa 26 wa Kihindu katika upande wa Kashmiri unaodhaminiwa na India. Mamlaka za Pakistani zimekanusha kuhusika na shambulio hilo na kudai kuwa maeneo yaliyolengwa na India siyo kambi za waasi, na kusisitiza kuwa India imegundua ndege 5 za kivita za India. Lakini baadaye siku ya Alhamisi wiki hii mataifa hayo mawili yalishutumiana kuhusu mashambulizi ya drone na makombora, India ikidai kuwa Pakistan ilishambulia maeneo ya kijeshi katika Kashmir inayodhibiti, madai ambayo Pakistani imekanusha vikali madai hayo. Msemaji wa jeshi la Pakistani Ahmed Sharifu Katani alibeza madai yao na kuyaita hadithi za kutunga. India imeeneza uongo tangu Januari mwaka huu kuhusu Pakistani kushambulia maeneo 15. Maeneo hayo 15 yaliyozungumziwa ni hadithi za kutengwa kabisa na kutungwa, kuchekesha. Na swali langu ni ili, je, serikali ya India, jeshi lake, wananchi, karne ya 18 au karne ya 21? Maana katika karne ya 21 kila kombola linaacha alama za kidijitali. Mvutano huu ni sehemu ya mvutano wa muda mrefu ambao umegharimu maisha maelfu ya watu, na mizizi na mvutano huu ulianza zaidi ya miongo 7 nyuma pale India na Pakistani zote zilipoanza madai ya udhibiti wa eneo lote la Kashmir. Ni taarifa kutoka nchini India. Tima India imetangaza kusitisha safari za ndege kwenye viwanja 32 nchini humo na imefunga viwanja hivyo vya airport 32 kwa muda, pamoja na kufunga shule kwenye majimbo ya mipakani kama Punjab, Rajasthan, Jammu na Kashmiri kufuatia mzozo kati ya India na Pakistani ambapo umefikia kiwango kibaya, huku mataifa hayo mawili yenye silaha kali za nyuklia yakishambuliana kwa mizinga mizito, mashambulizi ya anga kwa kutumia drone katika eneo linaloambatana la Kashmiri, ambapo hadi usiku huu mashambulizi ya piga ni kupige yalikuwa yakiendelea. Bosi mpya wa TANESCO ahidi umeme wa uhakika. Mkurugenzi mtendaji mpya wa TANESCO Lazaro Twange ameahidi kuendeleza mazuri yaliyofanywa ndani ya shirika la umeme Tanzania TANESCO na kuomba ushirikiano wa viongozi na wafanyakazi wa shirika hilo ili kutimiza azma ya serikali ya kuhakikisha Watanzania wote wanapata huduma ya umeme wa uhakika. Twange ameyasema hayo alipowasili rasmi katika ofisi za TANESCO zilizopo Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo alipokelewa na management ya TANESCO ikiongozwa na naibu mkurugenzi mtendaji utafiti, mipango na uwekezaji CPA Renata Ndege. TANESCO imefanya mambo makubwa kwa kipindi cha miaka hii. Nawapongeza sana na jitihada zenu. Nimekuja kuungana nanyi na mimi ni mtumishi mwenzenu. Wananchi wanategemea sana huduma tutakayoitoa na shirika letu la umeme Tanzania TANESCO. Hii nina imani tutashirikiana kuyaendeleza mazuri yaliyofanyika na kuboresha maeneo mbalimbali ili Watanzania waendelee kupata umeme wa uhakika. Akiongea kwa niaba ya management, naibu mkurugenzi mtendaji utafiti, mipango na uwekezaji CPA Renata Ndege amemkaribisha MD Twange na kumweleza kuwa ufupi mikakati mbalimbali inayoendelea kufanywa ndani ya shirika la umeme TANESCO na kuahidi kumpatia ushirikiano kutoka management ya wafanyakazi wote ili kufikia malengo ya shirika. Mkurugenzi mtendaji Twange aliteuliwa kushika nafasi hiyo Mei 6 mwaka huu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kufuatia kifo cha aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Gissima Nyamuhanga aliyefariki kwenye ajali ya gari na dereva wake Aprili 13 mwaka 2025. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkurugenzi mtendaji mpya wa TANESCO Lazaro Twange ameahidi kuendeleza mazuri yaliyofanywa ndani ya shirika la umeme Tanzania TANESCO na kuwaomba ushirikiano viongozi na wafanyakazi wa shirika hilo ili kutimiza azma ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha Watanzania wote wanapata huduma ya umeme wa uhakika. Hatimaye John Mnyika atoa kauli Freeman Mbowe agombei urais wala ubunge. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema amewasiliana na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na ameeleza kuwa hana dhamira ya kugombea urais, ubunge au uongozi wa chama chochote cha siasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. John Mnyika ameendelea kusema kuwa natambua kuwa wachache walijiondoa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baadhi yao wamekuwa wakitumia jina lake kushawishi baadhi ya viongozi wa chama au wenye nia ya kugombea kujiondoa kwenye chama kwa madai kuwa anaunga mkono au anajiandaa kugombea urais kupitia chama kingine. Natambua pia mfumo wa serikali wa Chama cha Mapinduzi CCM uko nyuma na baadhi yao kwa nia ya kukwamisha no reform no election, kupasua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuhalalisha udhalimu na uharamu unaoandaliwa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. John Mnyika ameendelea kusema kuwa natambua kuwa mfumo huo huo ukihusisha mtu wa karibu wa Rais Samia Suluhu Hassan, mtumishi mmoja wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ndio ulihusisha kufungua kesi ya Said Issa Mohamed aliyekuwa makamu mwenyekiti Zanzibar na wenzake ambao wameomba pamoja na mambo mengine shughuli za kisiasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zizuiwe wakati wa kesi ya msingi ikiendelea. Kwa uzoefu wangu wa kuwa kwenye sekretarieti ya chama kwa takribani miaka 21, mapito mengi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo tulifanikiwa kuyashinda. Hii vita dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mimi pia tutaishinda. Tuelekeze nguvu kwenye mapambano ya no reform no election. Tujue vizuri adui yetu, tuwajue vizuri washirika wetu, tuepuke kushambuliana sisi kama sisi mpaka iwapo sababu ya kweli na ya lazima ya kufanya hivyo. Kwa umoja wa nguvu na pamoja tutashinda. Ni taarifa kutoka huko Kagera. Hatimaye katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema amewasiliana na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na ameeleza kuwa hana dhamira ya kugombea urais, ubunge au uongozi wa chama chochote cha siasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.